Mlingoti, na akasema kwamba baadhi ya shughuli ambazo zinahitajika ama alihitajika kutekeleza Rais William Ruto ameondoa hadi wakati ambapo wakati huo wa kuomboleza utakuwa umekamilika. Nipo hapa Elizabeth Mutuku na mwenzangu Paul Kirobi kuhakikisha kwamba tunakujuza yale ambayo yanajiri katika taifa hili la Kenya. Kirobi, baadhi ya yale ambayo Rais William Ruto amezungumzia ni pamoja na haya, lakini pia wananchi wana mengi ya kusema.
Naam, bila shaka wananchi wana mengi ya kusema, na katika kile ambacho ulikuwa umetaja hapo Elizabeth Mutuku kuhusiana na kamati ambayo imebuniwa ambayo itakuwa inaongozwa na Naibu Rais Kithure Kindiki, kamati ya maandalizi ya mazishi ya Raila Odinga, na pia ukawa umetaja suala la sehemu alikofariki Raila Odinga kule India, na ambapo pia rais alikuwa amesema kwamba mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi pamoja na familia ya Raila Odinga pamoja na Waziri Joho, waziri wa masuala ya usalama Murkomen, watakuwa wanaelekea kule India ndiposa waweze kuleta ule mwili. Na kama jinsi ambavyo umetaja Elizabeth Mutuku kuhusiana na wananchi wana mengi ya kusema kuhusiana na historia yake Raila Odinga na jinsi ambavyo amekuwa akipigania taifa hili kwa kipindi cha muda mrefu zaidi. Hebu tuvuke tu moja kwa moja tusikilize wakazi katika eneo la Bunge la Mwananchi wana lipi la kusema kuhusiana na safari yake ya siasa ya Raila Odinga.
Poteza mtu wa maana zaidi, hasa sana upande wa siasa tumepoteza.
Kuna mtu yoyote ambaye atafit hiyo kiatu ya mzee Raila Amolo Odinga.
Raila ni mtetezi wa hii nchi, ametetea wengi sana. Nchi inaenda kuchomeka, Raila anakuja anashikilia nchi na rudi sawa.
Ati baba akisema amesema, baba akisoma amesoma, hapana. At least sasa tupate tukuwe na hii akili ya kustand on our own, to make our own decisions. Si ati baba anatuelekeza, ati baba atupatie mwelekeo. Nataka sasa nione siasa 2027 itaenda bila baba.
Hiyo ni njia ya kila mtu, na ikuwe kufunza mpaka hata kwa wale viongozi wetu wale wanakwamilia kwa kiti, wajue mpaka hata hao siku moja itakuwa kama hii ya leo.
One said that Raila himself will be gone, but the spirit of Raila Amolo Odinga will live with us forever. Which means sisi kama Gen Zs, we must take that spirit of Raila Odinga of liberation so that we can liberate this country to the next level.
Na bila shaka ndio hivyo kutoka Bunge la Mwananchi hapa jijini Nairobi. Wale ambao ni viongozi wa Bunge la Mwananchi.